Rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameapa kukabiliana na kesi yake ya kuondolewa madarakani kwa ujasiri, huku akielezea imani yake kwa mahakama. Viongozi wa upinzani walikuwa wakizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika kanisa la Embassy, kaunti ya Mombasa.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa alitafuta haki kupitia mahakama baada ya shinikizo kutoka kwa wafuasi wake. Gachagua anatarajiwa kufika katika mahakama ya Milimani hapo kesho kwenye kikao cha kusikilizwa kwa kesi yake ya kubanduliwa madarakani kama naibu rais. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa upinzani wameahidi kusimama naye.
Kesho tuko kwa mahakama. Ndugu yetu huyu, Second Deputy President of the Republic of Kenya, aliondolewa kiimla kwa mamlaka. Mimi kama wakili najua ni kiimla kwa sababu katiba yenyewe haikufuatiliwa. It was political mobilization, less national interest.
A process of impeachment, you don't have to prove all the allegations. Wakasema hata tushikilie hii chache. All of it trumped up.
Gachagua ameshtumu serikali kwa ufisadi akidai kuwa usimamizi mbovu umesababisha shirika la IMF kusitisha msaada wake kwa taifa la Kenya.
The IMF, the International Monetary Fund, has suspended discussions of financial support to Kenya because of matters corruption. The IMF have told us, they have told the world that they cannot continue engaging with this administration because of the corruption challenges surrounding the administration of William Ruto.
Gachagua pia amekosoa miradi na mipango ya serikali kama vile afya ya jamii ya SHA, huku akiendelea kusisitiza kuwa itafeli chini ya miezi 5 ijayo, akishikilia kuwa serikali imeshindwa kutimiza ahadi zake.
This was fraud. Today, as we speak, teachers are in anguish. They are being forced to add money for them to get outpatient treatment. Teachers are being told to go to county government hospitals. The county government hospitals have no drugs. There are no bandages. There are no gloves. There is nothing. Indeed, the county government hospitals are owed 8 billion by SHA.
Viongozi wa upinzani waliunga mkono kauli ya Gachagua wakishtumu serikali kwa kusababisha kufifia kwa imani ya wananchi katika serikali na kushindwa kutimiza matarajio ya Wakenya.
Hii serikali inanuia kuuzilia mbali hata urithi wa watoto wa Kenya. Najua mashirika yameuzwa, Kenya Pipeline imeenda.
Juzi tumekuwa na mambo ya mafuta, bei ilipanda. Within hours ya Bwana Ruto kutangaza ya kwamba anashukisha ushuru from 16% ya VAT kwa mafuta hadi 8%, lile bunge lilipitisha kwa haraka sana amendment ambayo Bwana Ruto alihitaji. Meaning he dictates what parliament does and he has it captured.
Ziara ya leo eneo la Pwani ilihitimishwa kwa mikutano ya hadhara katika maeneo ya Bamburi na Changamwe, ambapo viongozi walisisitiza ujumbe wa uwajibikaji na haki, wakiwashawishi wananchi kudai uwazi kutoka kwa serikali.
Asante sana.